Reji, mambo mambo. Papa yupo wapi? Yupo wapi? Reji yupo busy, anataka kumwona mzee wake. Mwite.
Reji njoo.
Reji, ulianza kwenda wapi? Ewe Reji wewe. Bana, tupo airport hapa tunakuja kumpokea braza wetu ndugu yetu Rajabu Ramsey kutoka USA, na hii hapa ni kama safari yake ya tatu ama ya nne kuja Africa, kuja kutusalimia wana sana. Ese, hapa tupo na shemeji yetu kidogo, tunaweza tukamwangalia.
Uko ndani ndo anajisema.
Yupo ndani humu ndani.
Nasubiri mzigo.
Jamani, huyu hapa ndo shemeji yetu mke kabisa wa braza yetu Rajabu Ramsey, na huyu hapa ndo mwanaye kizazi sana, anaitwa Reji. Mambo mambo Reji. Reji mambo, ulikuwa unaanza wapi kule? Wewe Reji bana yuko busy, anamwangalizia angalizia baba yake, au sio?
Namtafuta baba yake.
Hebu shika. Hebu wai wai.
Ah, kweli kunywa dawa.
Habari. Fresh. Mbona nilikuwa siwaoni? Vipi baba?
Safi safi, karibu karibu.
Kwema?
Kwema.
Habari za siku?
Ah, ni nzuri bana. Habari za huko?
Fresh.
Eh bana, karibu nyumbani.
Haya sana.
Reji alikuwa shakumisi sana eti.
Wewe umemwonyesha babake na
Picha hizo, picha hizo baba.
hayo haina. Sawa huyo. Mshikaji wako huyo?
Ya.
Tunaenda wapi?
Shika mapicha baba.
Wazingua watu.
Mvurugo gani sasa?
Hii? Akwa nenda huko ndani huko. Bosi umekuja umekuwa bonge.
Yeah. Maisha Marekani kidogo kidogo tu.
Ah, umechange bana. Noma.
She doesn't know about me. Ah, nijui kabisa.
Bana hawana mapicha picha.
Yeah, tushike kwa picha hapa.
Amefanya sasa. Hapo kama nataka kuniona.
Salimie kule mimi.
Uko busy.
Reji.
Ah, kwa hiyo ndio airport ya Kigoma siku nyingi sana.
Ndio airport ya nyumbani.
Da. Alafu nilivyowasili umeonaje sasa? Mmeonaje? Maana kama vile mmefichwa fichwa hivi.
Bana, sisi tukawa tunakuangalizia pengine. Tunakuja kushtuka tayari ushakuwa nje.
Mlikuwa mnaangalizia.
Sio mlango wa kutokea pale.
Eh. Nasema ndege ilivyokuja mmeona?
Ya tuliona, lakini sasa shida ilikuwa ni moja. Ndege ilivyofika watu walikuwa na banio wasishuti.
Oya, vipi jioni?
Nani hapa kuna mlangoni kabisa.
Watu tunafanyaje?
Hapa utachukua boda boda.
Uno msaito mola na mano bwana. Eh?
Reji, umemwona babako? Eh?
Do you see me? Unaniona?
Reji aelele mazingira.
Eti tofauti.
Nini leo mbili eh? Aka.
Ha?
Ni kucha kucha meji na nini mwenyewe.
Bane, hapo ndo tayari se brother ishafika na ndo bado tupo maeneo ya airport hapo. Naona bado anaangalia angalia mwanae hajaamini amini. Hajaamini amini kando amekuta familia yake ipo vizuri bana. Kwa airport Kigoma hapo aisee. Hatari sana.
Ni wanadamu.
Hii ni nini ya?
Eh? Kwa hiyo yaani utakagi hata kadogo. Nywele. Yaani.
Bado yani bro, angalia angalia mwanae
Sasa
Aye, kama kwa hiyo hapa hivi nikate.
kwanza, sinajua tena aisee.
lepini meni lisakibo.
Hii no bino.
Aka kaupele ya. Mama. Mama. Kata ngofura isochaola. Saka Marekani. Afu ana rangi nzuri eh? Katoto kana rangi ndugu yangu.
Ya. Amerisi quality ya mama.
Ya babake mweusi.
Kata ngose. Cheka.
Hapa nini?
Yaani huyu ile ya mbili, hata ile ya mbili yenyewe. Walazimishe, waita muona mazoezi.
Wanazoea.
Tafuta basi usafiri tuondoke basi.
Ashaenda kuchukua yule jamaa.
Anaenda kuchukua. Hello guys. Safari ya ngapi?
Ya nne.
Kama yote.
Ya ngapi Mari?
Ya nne ya tano.
Ya tano.
Ya tano.
Episode inaendelea. Yesu wangu.
Episode movie.
Bane, tupo hapa airport.
Safari ya tano yani.
Tunakuja kumpokea brother yetu Rajabu Ramsey kwa safari yake ya tano leo kuja Africa kutoka Marekani.
Mungu abole. Mungu abole. Ulikuwa unamuonyesha picha zangu huyu?
Kidogo tumsikie.
Hata video zile. Hapo mbona kwenye video alikuwa anacheza cheza sana.
Kwa nini sasa? Kwa nini
Kama vile ananifahamu.
Hello bro.
Kumbe yeye mwenyewe na simu.
hajakuzoea vizuri?
Bane, huyu hapa ndo Rajabu Ramsey.
Baada ya siku mbili, siku moja.
Najua anaweza
Unamwona?
Unamwona bonge babako bonge.
Mbona umetoa tunda?
akachangia
Nakwambia
Sisi natoka Marekani.
Marekani noma.
hivi umenenepa hivi hamna ni picha.
Ni Marekani sasa, natoka Marekani. Unataka Marekani nitoke kadogo.
Ndio.
Unataka nitoke kadogo.
Bonge.
Mtoto ndio mabwana.
Bane, yani raha sana ise.
Lakini kawaida sio sana.
Ongea na wadau kidogo hapo.
Wadau ni kwamba tunakuja kuiona familia kama kawaida yetu.
Halo.
So
Safari ya ngapi?
Ya tano.
Safari ya tano kumwangalia dogo huyu.
Ah, kama kawa.
Huu nimemwangalia safari tatu. Hii ni ya pili kuiangalia familia. Kwa hiyo
Familia ndo nani? Regina.
Si nyinyi wawili mwenyewe.
Baba yako huyo hapa.
Mama.
Baba.
Mama. Mama. Hii no. Hapo mbona tunacheza naye call video huyu anaonekana kama ananijua bana.
Okay. Sema sema.
Amekuona live. Bado hajaelewa mazingira.
Mama uchu. Lege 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 lege. Kata ngose ana so ke yao.
Wapi?
Jamaa ameenda wapi mbona kakao sasa?
Atalia una. Kwani hapo nje.
Aenda huko nje. Ni pale pale nje pale.
Nje.
Sehemu ya kutokea.
Nje sehemu gani? Eh.
Twende
Tano mbombo. Tano ya pipi. Mpe dare la nwe pipi. Au kala nwe pipi eh? Wow.
Asije.
Utajiuliza
Ashoro. Unaike chane mwana mama.
Acha jo faranga.
Acha jua hela.
Eh.
Eh!
Utajiuliza.
Huyu mtombo huyu.
Atakuombesha.
Mwana tumusera. Mtoto acheke anajaribu kumchekesha kumpa mavichekesho lakini wapi?
Mwambie atacheka tu.
Ni wapi? Yo. Kwema yo. Ah, maka.
Wewe baridi mtoto sio basi.
Mtoto wa kwako?
Kwa kwangu.
Eh, ndio ingawa. Mbona ile mapunguzo? Umo bora bora solution. Aisha punguza mbona na yani kaka ni kama mwana mwana.
Au wale baba kama kwa tu atatoa.
Ajama anatoa mkono bwana. Mwache.
Kwa hiyo
Yuko na kuogopa. Haja kusoma.
Anaachaje tunaongea kwa video kila siku.
Yaani kinachomsumbua hapo siku
dare.
Ndege ile.
nyingi.
Nimekuta kule ndege. Ina maana ndege imefika na wenyewe hamjaiona.
Yi, hata mguru nakuwa shtukia tu ishaanza kutembea hapo chini hapo.
Kweli?
Yi.
Eh.
Sasa na wenyewe hamjaulizia nyinyi.
Kuulizia hakuna utaratibu, yaani utaratibu hamna kuingia kabisa.
Tulifika tukaanza kuulizia ulizia.
Mimi nifikiri mtakaa maeneo haya.
Waligoma wasenza.
Na afu ndege zao zina fujo sana. Na fujo fujo sana yani.
Kwa ndege.
Yaani inalia kiasi kwamba aisee. Ndege zinalia lakini hizi zina
Ni mabati.
Lo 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 suko zoea ile. Lo lo lo.
Hapo ndo ndege yenyewe inaonekana sasa.
Ele ya mtoto.
Hiyo hapo ndo ndege ambayo bro alikuja nayo yo.
Uko ready? Eh?
Oya bro, isikie hapa.
Ready? Eh? Oh, yeah.
Rega.
Leo.
Wajiana
Na hii simu yako yenyewe ni nyingine kamera.
Sometimes. But
nani video
leo leo. Leo leo tu. Mtu alipiga ya mbio. Mama mfundisha.
Alielewa?
kashazoea.
Eh.
Shangazi yake akitoka
Bana, tuko kwenye bajaji hapa bana. Ndio kwanza tunatoka airport. Memona Ramsey. Ni moto.
Tayari.
Ah.
Yaani tunaingia wapi?
Eh?
Tunaingia wapi?
Twende stendi mpya. Eh, spoiler guest bana. Stendi mpya.
Hey.
Unaona kuna traffic.
Nguo kutosha njindo ndege. Wa, badili.
Eh?
Weka mme.
ni mtihani.
Mama mama. Ingine nilikuwa siamini hivi kuona mama.
Ah, jamaa airport walitukosea bana.
Imekuwaje?
Walitukosea sana. Yaani nilivyokuwa napangilia tushuti tofauti. Maana pale Takiwa unavyotoka pale mlangoni pale, yaani tuko na wewe makini, unatoka tunakushika, yaani unatoka mlangoni.
Imekuwaje kwa? Sasa imekuwaje mpaka
Swali zingua na wenyewe masheria sheria ya ajabu ajabu. Reji. Kuja wasema nakuja kumpokea papa yangu.
alafu bado nimepigia simu na nikamwambia dakika chache natoka.
Aha, uliompigia simu za kuanza kujichanganya. Ni wapi hapa anatokea wapi?
Wale ambao wangekuwa wameshatoka tayari kumbe ndio.
Nilikuwa pia niko na mshuti. Kuja kushtuka hivi, ushakuwa nje. Kwa mnaonekana vizuri sana. Shemeji, umemwona mume wako?
Eh. Nimemwona bonge.
Umemwona?
Bonge bonge.
Hatari kabisa.
Eh.
Mabadiliko sana.
Sana.
Tofauti na alivyokujaga tena.
Ana utofauti.
Umeona tofauti kwa wapi?
Tuone awamu yako ya pili ndio hivi. Na ya tatu. Awamu ya pili na ya tatu.
Hii hapa inakuweje? Amekuja tofauti.
Anasema awamu ya pili na tano.
Ah.
Mimi natoka Marekani bwana.
Eh.
Lazima uvimbe. Si mna Malinde.
Anafikiri natoka Mwanza au natoka Baraka huko kwa Fizi.
Alikuwa Marekani kuona vyakula.
Chakula wa. Alafu tena nani nimechezea vyuma sana.
Ulifanya mazoezi eh?
Ah, sio yani inaona kwamba kazini kwetu kuna mmoja wa jamaa wana gym, wanaweka gym mle kazini.
Eh.
Ya sasa ile uro
Unakuwa unagusagusa.
nikiona anagusa na mimi naenda nikagusa pale. Sasa ikawa kama zoezi.
Na ukiendelea kuwa nashika hivyo inakukubali.
Unaona kama mkono
Si vyakula na vyenyewe vinachangia bosi.
chakula ya
Moto. Eh bwana.
ni kawaida yangu.
Hiyo ndio vizuri.
Ah, na mimi sitaki sana kuwa skinny, kuwa mgonjwa sana sitaki. Unajua mimi kama hii dai ilikuwa inatisha.
Ah.
Alafu kauvaa baraka si kama hii ndugu yangu. Da.
Kama mwingine.
Hili jito wapi hili? Yes mama. Wewe.
Ameshaanza kulala.
Baba yangu yo. Eh. Mama. Mtoto amelala mama. Na Justin mwenyewe yuko wapi? Sio hoteli au? Mama.
Angalia msisahau kitu.
Ile begi yenyewe iko. Sasa kesho sawa. Letea hela yako tayari. La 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 la.
Sika bana. Leta hapa. Bana ndio tumefika hivi. Inaenda vizuri.
Mm.
Bana. Kwanza yani brother amefika tena Africa, I say hivi ndo tumempokea. Na hapa ndo lodge yani. Hii hapa ndo lodge ambayo tumemkaribisha bro. Na muda sio mrefu mtaenda kumsikia atakavyobonga na nyie. So mambo yako vizuri I say. Kama nilivyowaambia kwamba muda sio mrefu tutakaa chini na kiongozi wetu Rajabu Ramsey ambaye muda sio mrefu tumetoka kumpokea airport, na hapa sasa ndo bado tumekaa naye kidogo, tunataka tumsikie kwanza. Tunataka tujue safari yake alitembeaje, katika mengi ambayo tutakwenda kumuuliza pia.
Oya, mi nitaongea Kibembe. Nitakuwa naongea Kibembe lakini. Wewe
Ko pia hapa kutakuwa kidogo mchanganyiko wa lugha yako. Hata mimi pia kwangu kidogo nitajitahidi sawa, ili tupate kuelewesha, lakini sio zaidi sana. Hivyo tutaenda kwanza kumuuliza baadhi ya maswali.
Welcome Ramsey to Africa again.
Yes, I'm welcome, man.
Karibu nyumbani kwetu Africa.
Asante. Asante, asante.
Habari za safari?
Safari ni nzuri. Nanya tabia nitembea sawa.
Oya tabyangene, okay. Tumuonda tomanye ulobe lokendo wanyatabile bato o Marekani washika ibo bile. Unatubwela?
Ya, ini nyatalale bwana nanyata sawa. Nanyata sawa na nashukuru Mungu yanja Marekani. Ndakana nanyata nasaka Buffalo, Buffalo, Chicago, Chicago, Turki, Uturuki, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Kigoma. Chose zile zote zilikuwa safari za ndege, hizi safari cha avio na Dar na siku tatu, siku tatu nafikiri.
Kuanzia tarehe 21
Yeah. Kalenda hii, tarehe 21 hadi tarehe hii 22 na mbili, na 4.
mpaka tarehe 24.
Kwa hiyo ndo nimekaa pale kidogo nipumzike, alafu ndo nikaja leo kama mlivyoona tulipokeana airport. Hivyo hivyo hapa ya.
Uwanja wa ndege.
Ya bile familia o Marekani washika bosi bali byangene.
Ya familia yose naishikele sawa. Familia naishikele sawa, toa hiyo hela hiyo.
Tumuonda tomanye salamu cheto cha watu wa Marekani babwela bechu bile.
Toa hiyo hela. Tumuna mwebo ano, tusile hiyo hela eh? Salamu chenu bamuchipata. Longi bengene sana. Bamuchipata na bamandali shukuru bani basalimia. Selema no mu mobile mwandu bazia mama. Asipokufanyia chochote unamfikiria vibaya. Kwa hiyo wale nao ni watu wana mahitaji yao
Yeah. Yeah.
na wana mambo yao pia wanaweka busy, ila wanawapenda tu sana.
Yep. Yeah, twende moja kwa moja kwanza kwenye kuchanganua changanua.
Ndio, ndio.
Nafikiri ya kwamba hapa tupo katika furaha sana tunapoangalia familia.
Ndio.
Shemeji anatabasamu sana.
Bonge
Wewe bwana, wewe.
Kwa hiyo tunataka kujua
ni
hivi, twende kwa haraka haraka,
Ndio.
mzima tu.
twende kwa haraka haraka kwa hili swali, na kidogo itakuwa ni kama vile chakachua chakachua hivi kwenye haraka haraka tu hivi, kwenye milioni 1 ukitoa 0.1 inakuwa shilingi ngapi?
Ndio, ndio rafiki yangu. Ndio, ndio. Milioni 1.
Okay, usifikiri, kwa milioni 1 ukitoa 0.1 inakuwa shilingi ngapi kwa hela yetu ya Tanzania?
Kutoa 0.1.
Milioni 1 ukitoa tu 0.1 tu inakuwa shilingi ngapi kwetu Tanzania?
Laki. Laki, eh? Laki, laki, laki.
Laki moja.
Okay, hivi nikuulize, naona zaidi sana unapendelea kuvaa nguo ambazo zinaachia hivi, kwa sababu gani lakini?
Eh, hey. Ya sasa kwenye safari. Asante kwa swali. Asante kwa swali. Kwanza hii sio ile ya zamani. Ile ya zamani ni James.
Tuna yes.
Kuna namba hapa 23 23. Ile ya James.
Yes.
Sasa hii sio, hii ina nembo tu ya kama hivi madola Y M hivyo. Napendelea sana hivyo yani hasa kwenye safari za hapa TZ nguo kwenye vinguo kama si unajua kule tunazoea sana nani?
Yeah, baridi.
Tunazoea sana baridi, you know.
Yeah.
Sasa hapa ukikuta hali ile una sagede hali ile washisha yani ikiungo vyange ni vyetu iachia kabisa yani. Yani nguo kama hivi eno na bana anachi.
Ko
Yeah. Niko nazo tatu lakini hii ni yangu ya nne. Na napenda sana nguo za wazi sasa nikiwa mazingira ya huku ku Tanzania.
Ko upande gani kidogo hapo ni kabla kidogo Africa na sisi pia tumepewa uzito wetu.
Baraka.
Kwa hiyo ina maana kwamba Marekani baridi inawapiga sana.
Ipo sana kwa hiyo njia lakini tumezoea tayari. Lakini kama nilivyokuambia bechola tobozo ya ng'anji. Sasa bilimo itiola onu eno iyo kimo bona benu ya kawaida. Mikongu ni kya ele ya olo. Ele ya olo ele amanga. Ele ya amanga. Sasa yashibone washibone yashibone binu bikiachia sana ono.
Ah, yeah.
Yeah.
Ya kama ulifuatilia safari yangu ya nne
Yeah.
Okay.
tulipokeanaga hapo ku stand hapo.
Stendi mpya ya
Nilikuwa na lungine lule lungine luvere.
Python.
Kile kipeto ya. Hizi yellow ninazo mbili, na ile James na hii hapa.
Tunaona unapenda sana nguo za kujiachia ukiwa Africa.
Ya isitoshe si unaona kodi yenyewe.
Alafu kuna nyingine hivi ambayo nilikuona nayo kwenye movie fulani hivi ilikuwa inaitwa kama Furaha. Alafu pia ilikuwa kama hii hapa. Sasa sijui hizi nguo kidogo nazipenda sana aisee.
Ya, si ndio?
Ah.
Ndio maana nimekuambia ni James ile ni James. Ndio maana nimekuambia ninazo yellow mbili, ile James na hii.
Okay.
Ya, yani ni hivyo yani. Yani ni hivyo yani.
Kuna maswali kidogo ambao wadau wako huwa wanajiuliza mara kwa mara, wanakuona unakuja Africa, mara kwa mara unafika Africa, alafu step 1 ni kwenye hatua ya kuja kumwangalia mke wako na mwanao.
Yeah.
Sasa kuna swali ambao kidogo wadau walicomment ama kutaka kujua, kwa nini hautaki kumpeleka mkeo Marekani? Hilo ni swali ambao bado yani watu wanachakachua vichwa, wanashindwa kuelewa. Hapa tuko na wewe live, kwa hiyo tunataka utujuze.
Unajua bana, tawale twaonda wakima cha Ibula eti wale machi aonda Ibula, lakini hautakaa ukae mtandaoni unaelewesha watu, unajua bwana mke wangu haji kwa sababu hii.
Yeah.
Hata nikupe mfano, unaweza ukawa unamuona mtu anatembea kule, akifika maeneo fulani tobulete mtu chole papa omone amwetana ile atomanga usanga so la emwene usanga aruke omona ole ile eneo aruke. Sasa bwashi mwito cha tocha jua ikiwetana ola ali aruke, kwa sababu yeye anajua kilichopo pale kuko shimo.
Pana shimo.
Nataka kumaanisha hivi, tunaona mimi nakuja huku sana, watu wanasema, wanajiuliza hiyo hiyo maswali juu ya etikyo sasa ubocha no wake machi kuliko lala kia ya olya. Kama nilivyosema, ule anafanya akipita pale anaruka, ina maana anaona pale kuna shimo. Ndio ninavyomaanisha kwamba hata kwenye hatua hii ya mke wangu najua kwa nini hajaenda.
Yeah.
Unajua kuna kitu obe wike sababu emutuma etutaiwezekana etu lushaobe yele wani eta enge ina maana kama ni mochoro la ni familia nikijua emda wake taona ule la wiya naona hawa ona ule la wiya shishi chwake, lakini najua kwa nini hajaenda. Nafikiri wengi wanasemaga sana, hapana, yeye ndo anataka asiende. Mimi nitake mke wangu asiende Marekani?
No.
Kwa hiyo kama nimekuja huku, ina maana bado ndio suluhisho kwanza. I love my family. Napenda Regina wangu.
Yeah. Yeah.
Napenda mke wangu.
Yeah.
Kwa hiyo bado ndio suluhisho. Ina maana kwamba ukiona nakuja huku, mimi najua kwa nini hajaenda, acha kwanza niende kumwangalia. Kwa hiyo watu waniombee tu, na kwa imani ya Mungu na amini.
Amen.
Na wacha utu.
Asante sana.
Ule.
Tena vizuri sana.
Yep.
Kwa imani.
Kuna yep. One day. Alafu sio mbali. Alafu pia kuna swali lingine kwa shemeji ambalo kidogo airport kule aliulizwa, lakini alivyoulizwa pale kidogo sijui ilikuwa ni shamra shamra za kutaka kupokea, alishindwa kujibu vizuri. Swali lilikuwa ni kwamba walimuuliza hivi shemeji, ila wewe sio kwako, tunamuuliza shemeji yetu hapa. Swali lilikuwa kwamba, acha nilikumbushe, lilikuwa ni kwamba kwa nini shemeji kila siku wewe ni airport unakuja kumpokea mume wako? Why? Kwa nini wewe hutaki kwenda Marekani? Pale tumemsikia alivyojitetea Ramsey, ila wewe bado kwako. Sasa tunataka tujue kwa nini hutaki kwenda Marekani na wakati huko ndo anapoishi mmeo. Ele lombakaloa
Ele bakaloa mangu bo wazani bona onda mano maisha. Bo benongesha mataka tunda vyatenda nendome ta mataka. Nonge nataka ta meshi nebula hata nusuku bino.
Yep.
Wazara se nebula ojo anindome. Amotani bwe mango. Tamure ni fyewe. Ibani bwe atumi ebi nojo achebola. Ndiyo byose aike. Lakini tosha ngene nifikaso nusuku na meshi olebola. Ya una uvumilivu ete vile vitwa vumilia. Na tozidi vumilia nosila ole lusuku nosi Mungu saidia nosi tofuka Marekani.
Yep. Tunatuna niwe tumutaka tumanye labda babo batu ba Marekani nyoke bo we ba shemeji bobe ba wifi wote hao, salamu zako kwanza za hatua ya kwanza unaweza ukawaambia kitu gani ukiwepo Africa? Unawabwela vile.
Inete bila salamu na baonda manga. Ili mutamana talomu lusuku tomonane.
Unajua nini wewe?
Ila niki ole lusuku nosi. Tozangana na tofurahi. Bazidi mbonye na Mungu wanga na bala wasi bamuchangelecha ino chanili yane ndume.
Sawa, mimi bwana, mimi naweza nikasema kwamba hayo maswali naulizwa. Yeah, hayo maswali naulizwa na anayeniuliza ni yule anayenifuatilia, na ndio maana wewe umeniuliza kwa sababu unanifuatilia.
Yeah.
Igizo bado kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni ya kifamilia. Unajua ni kazi, nimekuwa na mke wangu, mke wangu hajui kama nafanya mambo haya. Na kweli nilikuwa siyafanyi.
Yeah.
Tunaishi wote, anajua kabisa mume wangu haya mambo hayafai.
Akanwe pipi. Kanwe pipi.
Ina ni kazi ambayo imekuja nani mbavuni, yachwa mpanji. Nanji tume yao achi.
Kanwe pipi.
Nishile na wane maji. Ina maana kwanza ile movie ya furaha ile ilitakiwa kucheza naye. Lakini haikuwezekana kwa sababu ya ndio angecheza ningeng'ang'ania acheze. Lakini vile vile nikaja kupiga hesabu ya sikutaka azoeleke sana. Si unaona ule aliyecheza amezoeleka sana.
Yeah.
Sasa mwanamke wa ndani sio wa media media sana kivi. Licha tunafanya interview kama hii. Na kingine naweza nikasema changamoto ni ipi? Nilisema kwenye familia kwa sababu gani? Mke wangu hataki niendelee kazi hiyo. Hataki niendelee na kazi hiyo, na ile movie ya furaha ndio ameniruhusu. Aliona changamoto mara nikitoka nyumbani asubuhi narudi usiku.
Hiyo ni changamoto.
Na pia tena changamoto nyingine ambayo naona hataki kuniambia. Ile wanawake
Tuambie.
ile hataki kuniambia, lakini naona hiyo hiyo
Na shemeji pia anatakiwa live tuambie, maana mashabiki wanataka kujua.
hiyo hiyo inamsumbua.
Utakosaje kuwa na wivu na mume wako lakini? Sasa.
Sasa hiyo ndo yani sitaki hiyo kazi. Kwa hiyo kuna hali hiyo ya kutokuendelea kwa sababu yake, maana sitafanya umimi sasa kusema mimi ndo mme, sijui hata usitake mimi nitafanya, hamna.
Yeah.
Ndoa haiko hivyo.
Yep.
Unajua hiyo ni kazi, na kazi inahitaji baraka, na baraka yenyewe inaanza ndani kwanza.
Yep.
Kwa hiyo msipokubaliana unafanya kiubavubavu, unakuta hata unaweza ukafanya kazi kubwa, unakuta mavuno machache. Na inatokana kwa ajili ya hiyo. Naweza nikasema hiyo ni changamoto ya kwanza, mke wangu hataki. Na changamoto ya pili, nafikiri huko ndo bado kuna kizuizi. Hayo mengine tunaweza tukaangalia namna kuyasolve, lakini ni huko labda mwenyewe atoe maelezo kwa nini hataki niendelee, lakini hiyo ndo shida.
Yep. Okay, shemeji tutakurudia kaa ukifikiria hilo, maana sisi kama mashabiki wa Mmeo wa kazi zake, unajua tustua. Kwanza tulitegemea kwamba saa miondoko yake ile pale ya kuimba kwaya. Afu kidogo hapa msee kuna swali. Kuna changamoto gani baada ya kufanya ile movie uliopata na ushiriki wako labda wa Injili? Aise, hivi wenzio labda waimbaji wa kwaya walipokeaje kazi zako zile na walikwambiaje baada ya kufanya ile kazi?
Yeah, ni kwamba kweli kulikuwa changamoto, kulikuwepo na changamoto, lakini sio sana kivile. Si unaona movie zangu zote zilionyesha kidogo kujiheshimia jiheshimia hivi, ukiona furaha siko muuni muuni hivi, you know.
Yeah. Yeah.
Mama njoo njoo njoo. Furaha siko muuni sana ngena hivyo hivyo, lakini changamoto ambayo nimeona labda kazi hii na huduma ya Mungu inakuwa haviendani kivile.
Hii cha mtoto wangu hapa.
Kuna act zinahitajika kufanyika mle ndani. Ukiangalia movie ya Furaha, kuna wakati tumekutana na Furaha, natoka Marekani, you know, akuja zile hagi za kimaaba. Kuna hali nyingine tu ambazo labda tulikuwa tuzifanye, hata ukichunguza kabisa movie ile ya Furaha huwezi ukaona busy mle kwamba watu wana kiss.
Baba yako huyo hapa. Tazama watoto.
Na ni kwa nini?
Yeah, sasa ile yote unakuta unaweka mawazo mengine huko huko kuona da hivi nikifanya haya kabisa hudumani huko kwenye huduma huko itasoma hii.
Okay. Yep, kumbe ile ndio ilikuwa tatizo.
Yeah, sasa unakuta tunaweka break fulani, break fulani. Kwa hiyo na mavazi fulani unakuta kuna mavazi yanahitaji kuwa kwenye character hii, unayakwepesha kufuatana na huduma hiyo. Lakini all in all watu wakielewa kwamba ni kazi inaweza ikaenda sawa. Ila nilivyosema changamoto ni huyu mama huyu hataki kabisa. Hataki, jaribu kumuelewesha, alisema mimi sitaki uendelee na kazi. Labda mashabiki mniongelee, mnipe ruhusa.
Ni lazima kwa wadau waliokupokea vizuri, da ise hawezi akakubali kukupoteza. Kwa hiyo ni lazima tuje tumtembelee siku moja kwa shemeji, tuongee naye ili tujue tunapataje tena ladha nyingine kutoka kwako. Pia vile vile hapa kuna swali la shemeji. Shemeji. Tuhitaji kujua hivi ni kwa nini lakini eti Baba Chanja upendi aendelee na kazi ya kuigiza? Hebu tujuze tatizo la sana kwa ni kitu gani?
Yaani kwa ufupi sitaki tu. Ingine kitu yani huwa anakuwa busy sana sana sana.
Alivyoanza movie yake kambini, alikuwa toka asubuhi arudi usiku. Namuelewa tu. Anarudi, tunapambana. Kesho tena hivyo hivyo. Isitoshe akarudi Marekani. Yaani kila siku anakuambia eti nipo busy. Na nini movie? Nipo busy, nini movie? Ah, nikaona ah. Nikashukuru Mungu movie ikaisha, nikamwambia hapa mimi hiyo, yaani hiyo kazi yako mimi sitaki. Kuna mambo mengi. Kwaya inakusubiri. Kazi hivyo hivyo inakusubiri. Kwa hiyo chagua tu ngapi, lakini kuigiza ndio sitaki kabisa. Nikamshukuru Mungu akanisikiliza kama mtu. Yeah. Amesema ndio, kama ni hivyo nimeacha mpaka sasa hivi. Basi.
Ila kwa mashabiki unajua shemeji umeacha msiba kweli. Utatuambiaje? Maana tumepata msiba kweli kumpoteza star wetu wa kizazi kipya.
Hamna, hamjampoteza.
Mashabiki mniombee ruhusa.
Siku tu.
Mniombee ruhusa bana, eh?
Hivi labda tukiomba.
Wewe mpaka unataka kuigiza seti. Sasa wewe naambia eti ndio nataka.
Ah, yeye anasema mashabiki wanataka.
Ila
Yes ni shabiki.
wewe kwanza sema.
Wewe umesema utaki.
Ah, wewe unataka.
Mimi sitaki kama wewe hujataka.
Hapo yeye anataka. Lakini hapo nikwambia eti ndio endelea. Si unaendelea? Bado unataka kuigiza.
Hapo hapo MC tuweke uwazi hapo hapo, shemeji mbanie hapo hapo.
Unajua ni nini?
Twende.
Ningekuwa kufanya kazi labda ya Marekani si mngeona kazi hata moja.
Yep.
Ya, ningeifanya. Nimekaa kama miezi mitano hivi sifanyi chochote. Lakini nilitii kwa sababu ameniambia nisifanye. Kwa hiyo hata akisema unaweza ukaendelea, si kuna watu walikuwa nilikuwa nampigia hata simu mwenyewe. Kuna kundi imenihitaji. Mara anasema hapana sitaki. Unaona? Lakini ingekuwa labda simheshimu, si ningefanya hiyo kazi. Na labda angeanza kutumia ma screenshot, angalia mume wako. No, lakini ni mheshimu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nikiambia washabiki waniombee ruhusa ni ile kuna wakati mtu anamhitaji. Kwa hiyo tunakutaka hii sehemu. Unaelewa? Sasa labda ile kukataa wewe tabashi leo wewe ni labda wa ema rumbaka labda unaloke ino. Boy lolomo labda ushaanza tifye.
Hamna sio hata fie.
Yeye hivyo hivyo. Sio ndio maana nakwambia hivi, wewe ukisema haya fanya kazi hiyo, sio kwamba ndio nitaingia sana location inaanza hivi na hivi, lakini ni kwamba kiwepo denda kama ndo denda. Tenda bana. Kiwepo tenda inakuwa hivyo.
Tenda, tenda yani kazi.
Yeah, kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Tafutie nani? Tafutie.
Yep. Ko
Nimtafute nini?
Kuna swali lingine?
ya tunahitaji pia kukusikia kidogo. Sisi kwa maswali tumestopisha, ila tunataka tukusikie sasa wewe.
Mimi?
Tukusikie kidogo maoni yako kwetu, ulivyofika nini, mengi kama na hivyo.
Ama
Mimi?
nenda. Maoni kama yapi rafiki yangu bana?
Tutafutie bana, tutafutie. Si unajua ni mengi ndio tunataka tuyapate kutoka kwako. Kwanza ndio bado umefika.
Ya, ni kwamba hii ni awamu yangu ya 5, naendelea, watu wanaendelea kunisupport kwenye kazi zangu zote ninazozifanya. Mimi ni shooter, nafanya kazi hiyo ya cameraman. Licha bado sana kivile, lakini tunashukuru Mungu kidogo kidogo. Na Kiswahili kiko sawa, natoka da ujue, na nimekaa siku 4. Kwa hiyo Kiswahili kiko vizuri. Sijaongea Kibembe. Kwa hiyo ulimi uko fiti, yani uko fiti.
Tunakupata kweli.
Kwa hiyo kingine ni kwamba kwenye upande wa movie kikweli ni changamoto. Na mwanamke ni kweli, mwanamke hataki. Yeah, napata malalamiko yenu mashabiki, mbona umekaa kimya, channel imelala. Kweli tunaelewa YouTube ni ofisi, inatakiwa iwe kwenye movement.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tujaribu kuangalia kwa ujio huu, ila sitaki kuahidi chochote kwa sasa.
Yeah.
Kuahidi chochote, lakini kwenye kazi za video shooting hizo hatuachi, hizo tunaendelea. Huduma ya kwaya hatuachi, licha inahitaji muda sana. Na mpira tunagusa kidogo kidogo, sisi ni wavulana, lakini nasimamia kwenye shooting hapo kuna kazi, kwenye huduma ya kwaya tunahudumu tu kanisani. Na hiyo ya movie sijajua. Ya hilo ndio sijajua, lakini maybe Anything can happen soon, can be happening soon, man.
Bado ngumu.
But I can say wait.
Tu.